Andika kichwa cha somo. Andika kichwa cha somo. Ijue kesho yako. Ijue nini? Ijue kesho yako. Ijue kesho yako. Lakini kuna kamsemo watu wanapenda kukatumia kwamba hamna mtu anajua kesho yake. Kesho yako ni Mungu ndo anaijua. Ni kweli, kesho yako ni Mungu anaijua, lakini pia na wewe lazima uijue kesho yako. Sema amen. Usipoijua kesho yako, kuna vitu vitashindwa kutokea, kuna vitu utashindwa kuvimiliki usipoijua kesho yako. Sema tena amen. Kwa nini tunajifunza kwa habari ijue kesho? Ijue kesho. Kwa nini tunajifunza hizi habari? Ijue kesho yako. Una ndoto za kuwa mhubiri mkubwa, unaweza ukawashirikisha watu kwa habari ya ndoto yako, badala ya kukufurahia wakachukia, wakakasirika. Mwambie mwenzako, yeyote anayechukia ndoto yangu
Ndoto yangu
ameiona kesho yangu.
Ameiona kesho yangu.
Rudia tena.
Yeyote anayechukia ndoto yangu ameiona kesho yangu.
Ehe. Rudia vizuri.
Yeyote anayechukia ndoto yangu ameiona kesho yangu.
Ehe. Yeah. Wanaochukia mafanikio yako wameiona kesho. Wanaochukia maendeleo yako wameiona kesho. Wanaochukia kupiga hatua kwako wameiona kesho. Adui yakasiriki hivi hivi, mizimu ya kwenu haikasiriki hivi hivi, madhabahu ya ukoo haikuzuii hivi hivi. Wameiona kesho. Kesho ya mtu ndio inasababisha watu wasilale. Kesho ya mtu ndio inasababisha watu wapate vita. Kesho ya mtu ndio inasababisha baadhi ya watu wakose usingizi, kwa sababu wakikucheki kwenye ulimwengu wa roho wamekwisha kuiona kesho yako. Tafsiri ya ndoto ya Yusufu ilikuwa inazungumza kwa habari ya kesho. Kesho nini kitatokea kwa Yusufu? Kesho kuna nini kinaenda kutokea kwa maisha ya Yusufu? Kwa hiyo unaweza ukakutana na vita kwenye eneo la uchumi, unaweza ukakutana na vita kwenye eneo la afya, unaweza ukakutana na vita kwenye eneo la ndoa, unaweza ukakutana na vita hata kwenye eneo la huduma. Kwa nini unakutana na vita vya namna hii? Kwa sababu adui ameiona kesho yako. Sema amen. Watu wote ambao shetani anaijua kesho yao wana vita kubwa sana, sababu adui anajua akikupa upenyo historia yako itabadilika, akikupa upenyo maisha yako yatabadilika. Kwa hiyo unaona vita kila eneo, kwa sababu adui ameiona kesho. Kwa hiyo ni lazima na wewe uijue kesho yako, kwamba mimi sio mtu wa kawaida, mimi sio mfanyabiashara wa kawaida. Maandiko yanasema hivi, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Wewe unaona nini? Unaiona kesho yako? Mungu anamwambia Yeremia, unaona nini? Anamwambia naona ufito wa mlozi. Anamwambia umeona vema, maana naangalia neno langu nilitimize. Mwambie mwenzako, ninaiona kesho yangu sasa.
Kesho yangu
Mwambie tena, ninaiona kesho yangu sasa.
Naiona kesho yangu sasa.
Mwambie kesho yangu ni ya baraka, kesho yangu ni ya kuinuliwa, kesho yangu ni ya heshima, kesho yangu ni ya kutofautishwa.
Kesho yangu ni ya Kesho yangu ni ya Kesho yangu
Sema tena amen.
Amen.
Mwambie mwenzako, naiona kesho yangu.
Naiona kesho yangu.
Mwambie tena, naiona kesho yangu.
Naiona kesho yangu.
Alafu sema kesho yangu ni ya baraka, kesho yangu ni ya kuheshimika.
Kesho yangu ni ya Kesho yangu ni ya
Kwa hiyo kuna vita unayokutana nayo, adui ameiona kesho. Kesho yako si ya kawaida.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana ule mwimbaji anasema naiona kesho. Kesho inamaanisha kuna kaujumbe kalikuwa pale, anaiona kesho. Kesho ya nini? Ya mafanikio. Kesho ya nini? Maandiko yanasemaje?
Yusufu akaota ndoto.
Yusufu akaota ndoto, anawapa ndugu zake habari, lakini ndugu wa Yusufu wanamchukia.
Akawapa ndugu zake. Nao wakazidi
Ndugu wa Yusufu wanamchukia, lakini nini kinatokea pale?
Akawaambia, tafadhalini sikieni
Akawaambia, tafadhalini sikilizeni ndoto yangu niliyoiota.
ndoto hii niliyoiota. Tazama sisi tulikuwa tukifunga mganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama na ukasimama.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga mganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka. Unayo kwenye uchumi wako, kwenye familia yako, kwenye ndoa, kuna baadhi ya vita unakutana nayo kwa sababu adui ameiona kesho yako. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Mwambie mwenzako, mimi sio mtu wa kawaida.
Mimi sio mtu wa kawaida.
Sema adui ameona kesho yangu.
Adui ameona.
Madhabahu ya kweli inaweza ikaona kesho yako ikaanza kufuatilia. Kesho ya mtu inaweza ikazuiliwa na vitu mbalimbali. Kesho ya mtu inaweza ikazuiliwa na magonjwa. Kesho ya mtu inaweza ikazuiliwa na madeni. Unaona madeni yanainuka kwenye biashara unayoifanya, kumbe adui anazuia kesho yako. Anajua kesho ya huyu mtu ni ya kuinuliwa, kesho ya huyu mtu ni ya baraka, kesho ya huyu mtu ni ya mafanikio. Kwa hiyo madeni yanapoinuka kwenye eneo la biashara yanazuia kesho yako. Sema amen. Sema adui yoyote anayezuia kesho yangu kwa njia yoyote ile hawezi kufanikiwa.
Adui yeyote anayezuia kesho yangu kwa njia yoyote hawezi kufanikiwa.
Kwa hiyo kesho ya mtu inaweza ikazuiliwa kwa njia gani? Madeni yanaweza yakakuandama yakazuia kesho yako, yakazuia we kufanikiwa. Nikisema kesho ya mtu inaweza ikazuiliwa, maana yake madeni yanaweza yakazuiliwa wewe kufanikiwa, magonjwa yanaweza yakazuiliwa wewe kufanikiwa kiroho, kufanikiwa kimaisha. Kwa hiyo kuna watu wanapigwa na magonjwa, na yale magonjwa tafsiri yake ni kuzuia kesho yake ya baraka, ni kuzuia kesho yake ya mafanikio. Kwa hiyo watu wengi wana bidii ya kufanya kazi, lakini kesho yake imezuiliwa. Imezuiliwa na nini? Inaweza ikazuiliwa na magonjwa, inaweza ikazuiliwa na madeni, inaweza ikazuiliwa na maneno ya watu. Sema amen.
Amen.
Sema kila neno lililotamkwa kwa ajili ya kuzuia kesho yangu ninalifuta, ninalifuta kwa jina la Yesu.
Kila neno lililotamkwa kwa ajili ya kuzuia kesho yangu ninalifuta, ninalifuta kwa jina la Yesu.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo tunaona madeni yakikuandama yatazuia kesho yako. Magonjwa yakikuandama yatazuia kesho yako. Umasikini ukikuandama utazuia kesho yako. Lazima uelewe kesho yako imezuiliwa na nini. Kesho yako inaweza ikazuiliwa na madhabahu za kwenu. Kesho yako inaweza ikazuiliwa na miungu ya kwenu. Unafanya biashara sana, una bidii sana, lakini adui anasema hataiona kesho yake. Kesho yake tumeizuia, kesho yake tumeishikilia, kesho yake tumeikamata. Kwa hiyo una bidii ya kufanya kazi, lakini kesho yako imezuiliwa na madhabahu ya kwenu, imezuiliwa na madeni, imezuiliwa na magonjwa, imezuiliwa na adui. Kwa hiyo pesa unayoipata unajikuta unaipeleka hospitali, kesho yako imezuiliwa. Sema tena amen. Sema adui yoyote aliyezuia kesho yangu kwa njia ya madeni, kwa njia ya magonjwa, kwa njia ya umasikini, kwa jina la Yesu aniachie, aniachie.
Adui yeyote aliyezuia kesho yangu kwa njia ya aniachie, aniachie kesho yangu iliyozuiliwa na mizimu ya kwetu, mizimu ya ukoo, madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kifamilia,
Sema kesho yangu iliyozuiliwa na mizimu ya kwetu, mizimu ya ukoo na madhabahu ya ukoo, madhabahu ya kifamilia, madhabahu za makaburini, waliozuia kesho yangu asubuhi ya leo waniachie.
waliozuia kesho yangu asubuhi ya leo waniachie.
Kwa hiyo kesho ya mtu inaweza ikazuiliwa na maneno ya watu. Kuna vita inaweza kuinuka kwenye ndoa yako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, lakini lengo la vita hii ni kuzuia kesho yako, kwamba hakuna kufanikiwa, hakuna maisha yake kubadilika. Ndio maana unakuwa na bidii ya kumtafuta Mungu sana, lakini kesho yako inaweza ikazuiliwa na watu, inaweza ikazuiliwa na marafiki. Lazima uangalie aina ya marafiki ambao unaambatana nao. Aina ya marafiki mnaweza mkashare vitu vinavyoweza kubadilisha maisha yako. Kuna aina ya marafiki Unaweza ukashare nao vitu, kumbe adui amewaunganisha kwako. Lengo la adui azuie kesho yako kupitia hawa marafiki ambao amekuunganisha nao. Wanaweza wakaonyesha upendo sana. Biblia inasema Delila akaonyesha upendo kwa Samsoni, lakini Samsoni hakugundua kilichokusudiwa ni nini kwenye maisha yake. Inamaanisha angejua kilichokusudiwa ni nini kwenye maisha yake, asingekuwa na ukaribu na Delila, asingekuwa na mahusiano na Delila. Kuna mahusiano mengine ya kirafiki yanaweza yakazuia kesho yako, yanaweza yakazuia mabadiliko kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni lazima uelewe ni aina gani ya marafiki unaweza ukaambatana nao. Shetani anaweza akakuunganisha na watu ambao wakazuia kesho yako. Sema amen.
Amen.
Sema kesho yangu iliyozuiliwa na marafiki na adui na wachawi lazima waiachie.
Kesho yangu iliyozuiliwa na marafiki na adui na wachawi lazima waiachie, lazima waiachie.
Sema lazima waiachie sana, lakini maono aliyokuwa nayo ama alichokuwa amekibeba ndani yake ndicho kilichokuwa kinasababisha ndugu zake wakose amani. Kwa hiyo ndoto ya Yusufu ambayo aliwapa ndugu zake ilileta tafsiri moja kwa moja, kesho ya maisha yake inaweza ikabadilisha historia yake.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo kesho ya mtu inaweza ikabadilisha historia ya maisha yake. Ndio maana adui, kuna watu ambao shetani amewafuatilia tangu mimba zimetungwa. Shetani amewafuatilia. Shetani ameona kesho yako kabla hata mimba haijatungwa. Ameona. Mungu anamwambia Yeremia, kabla sijakuumba mwanangu nalikujua. Maana yake Mungu alijua kesho ya Yeremia. Akajua Yeremia atazaliwa, Yeremia ataishi kwenye mji fulani, lakini Yeremia sio mtu wa kawaida. Yeremia ni nabii wa mataifa. Inawezekana umezaliwa kule Upare, umezaliwa kijijini, umezaliwa kwenye maisha ya tabu, umezaliwa kwenye mazingira magumu kabisa, lakini adui akaiona kesho yako, akaanza kuleta vikwazo, akaanza kukuwekea vizuizi kwenye maeneo mbalimbali, kwa sababu ameiona kesho. Sema amen. Hata wewe shetani ameona kesho yako tu.
Amen.
Ndio maana anakuletea anakuingiza kwenye ulevi, ndio maana anakuletea watu ambao sio sahihi. Yaani wewe unaweza ukafikiria kwamba vile ni kitu tu cha kawaida, lakini adui ameona kesho. Adui ameona kesho. Kesho huyu mtu anaweza akainuka. Kesho anaweza akainua familia yake. Kesho maisha yake anaweza yakabadilika. Kwa hiyo anakuconnect na watu ambao sio sahihi, anakuunganisha na marafiki ambao sio sahihi. Na marafiki ambao sio sahihi wanawezekana ni walevi, wanawezekana ni wavuta bangi, wanawezekana wana tabia zao, lakini adui anapokuunganisha na watu wa namna hiyo, anaiona kesho yako, anaona kesho ya huyu mtu inaweza ikabadilisha maisha ya familia yake ama maisha yake binafsi. Kwa ili asione kesho yake, wacha nimuunganishe na watu ambao watamrudisha nyuma. Sema amen. Mwambie mwenzako, angalia aina ya marafiki ambao unaambatana nao.
Angalia aina ya marafiki ambao unaambatana.
Ya, kuna marafiki ambao shetani akiwaunganisha kwako, kazi yao ni kuweka vikwazo, kazi yao ni kuweka vizuizi. Wao unajua una rafiki, kumbe rafiki anatumika na shetani. Wao unajua una rafiki, kumbe adui anamtumia. Unaona, toka unaambatana naye maisha yako hayabadiliki. Toka unaambatana naye maisha yako hayana mwelekeo, lakini unapoachana naye maisha yako yanabadilika. Sikiliza nikwambie, Mungu anasema Ibrahimu akaambatana na Lutu. Lutu alikuwa ni ndugu wa Ibrahimu, wakaambatana pamoja, lakini Mungu akaiona kesho ya Ibrahimu, akajua nikimbariki akiwa na Lutu kuna vitu fulani havitaweza kukaa sawa sawa. Mungu akaona ili Ibrahimu aweze kuinuka, ili Ibrahimu maisha yake aweze kubadilika, ili Ibrahimu aweze kuiona kesho yake, ni lazima nimutenganishe na huyu bwana, ni lazima nimutenganishe na Lutu. Hauwezi kuiona kesho yako ikiwa kuna watu ambao sio sahihi unaambatana nao. Ni lazima Mungu akutenganishe na watu ambao Sahihi, ili uweze kuiona kesho yako kwenye ndoa, kesho yako kwenye huduma, kesho yako kwenye uchumi, na hiyo kesho yako ibadilishe historia yako.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo kuna aina ya marafiki ukiunganishwa nao, adui anazuia nini? Kesho. Anazuia kesho. Ameiona kesho. Ndoto ya Yusufu ilikuwa inatoa tafsiri kwamba Yusufu sio mtu wa kawaida. Ndio maana ndugu akamwambia, yani wewe utatumiliki, yani sisi tutakusujudia. Inamaanisha ile ndoto ilikuwa inaleta taarifa ya kesho ya maisha ya Yusufu, maisha ya Yusufu namna gani ama jinsi gani yatakuwa. Kwa hiyo marafiki wakati mwingine adui anakuunganisha nayo, lakini lengo la adui azuie ile kesho ya mafanikio, kesho ya kuinuliwa, kesho ya kuheshimika itazuiwa na adui. Kwa nini? Kwa sababu anakuunganisha na watu ambao sio sahihi. Sema kila rafiki ambaye sio mzuri kwenye maisha yangu, Mungu amuondoe.
Kila rafiki ambaye sio mzuri kwenye maisha yangu, Mungu amuondoe.
Kwa maana kuna rafiki, kuna mtu akiondoka kwenye maisha yako usilalamike. Unajua wewe hauelewi. Kuna watu wakiondoka kwenye maisha yako, kuna milango inaenda kufunguka.
Amen.
Kama vitu, kila kitu kiko hapa duniani kina muda wake. Yaani vile sisi tunaishi hapa duniani, muda wetu ukiisha tutaenda kwa Baba. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu muda umefanyaje?
Umeisha.
Hata rafiki unayeambatana naye muda wake ukiisha ataishia. Wacha kung'ang'ania vitu ambavyo vitakuletea kesho maumivu. Wacha kung'ang'ania vitu ambavyo kesho havitaweza kubadilisha maisha yako. Mungu anapoondoa mtu anataka alete mtu. Sema amen.
Amen.
Anaweza akamuondoa mtu ambaye sio sahihi kwenye maisha yako na akamleta mtu ambaye ni sahihi kwenye maisha yako, na kupitia yule mtu maisha yako yakabadilika. Sema tena amen.
Amen.
Kwa sababu baraka za mtu, mwambie mwenzako baraka za mtu zipo kwa mtu.
Baraka za mtu zipo kwa mtu.
Rudia tena.
Baraka za mtu zipo kwa mtu.
Mwambie mwenzako baraka za mtu zipo kwa mtu.
Baraka za mtu zipo kwa mtu.
Ukasimama katikati ya miganda yenu, na tazama ile miganda yenu ikazunguka.
Tazama miganda yenu. Na tazama miganda yenu ikazunguka, ikainama mbele.
Waliona majibu ya Yusufu kupitia ile ndoto. Waliiona kesho ya Yusufu kupitia ndoto yake. Kwa hiyo ndoto nyingine unaweza ukaipata ikazungumza kwa habari ya maisha yako ya kesho, ikaongea kwa habari ya maisha yako ya kesho. Kwa hiyo ndoto usiidharau. Kuna mtu anaweza akapata tu ndoto akaidharau, lakini usidharau kila ndoto unayoipata. Ndoto wakati mwingine Mungu anakupa taarifa ya mambo yanaweza yakatokea baada ya siku kadhaa. Sema tena amen. Sema tena amen. Ndoto unapewa gani?
Ndio.
Kwa sababu imeona kesho. Sema kila madhabahu iliyoiona kesho yangu ikazuia nisifanikiwe, ikazuia maisha yangu yasifanikiwe, kwa jina la Yesu, hiyo madhabahu haina nafasi.
Kila madhabahu iliyoiona kesho yangu ikazuia nisifanikiwe, ikazuia maisha yangu nisifanikiwe, kwa jina la Yesu. Hiyo madhabahu haina nafasi.
Sema tena, kila madhabahu iliyoiona kesho yangu ikaizuia, hiyo madhabahu haina nafasi.
Kila madhabahu iliyoiona kesho yangu ikaizuia, hiyo madhabahu haina nafasi.
Kila adui aliyekamata kesho yangu leo ninamnyang'anya.
Kila adui aliyekamata kesho yangu leo namnyang'anya.
Sema amen.
Amen.
Adui anaweza akaikamata kesho ya mtu. Unafanya biashara, badala ya kupiga hatua unazunguka pale pale. Unafanya vitu badala ya kupiga hatua unazunguka pale pale. Kesho ya mtu inaweza uwe na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake, ndoto zake zake.
Tutaona hiyo kesho yake atafanikiwaje, tutaona hiyo kesho yake itakuwaje, tumuue. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakaua maono yako. Nimesema maono ya mtu yakiuliwa ni kesho yake imeuliwa.
Amen.
Maono ya mtu yakiuliwa ni kesho yake imeuliwa. Kwa hiyo maono ya mtu anaweza akatembea na maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, lakini ukitembea na maono ya kuwa mfanyabiashara mkubwa, ujue kesho yako itakuwa ni ya mabadiliko makubwa. Sema tena amen. Lakini Maono yako yakiuawa na watu, ile kesho yako imeuawa na watu. Sema tena amen.
Amen.
Sema adui yoyote
Adui yeyote
aliyeandaa watu wa kuangamiza kesho yako asifanikiwe.
aliyeandaa watu wa kuangamiza kesho yangu asifanikiwe,
Rudia tena, asifanikiwe.
asifanikiwe.
Sema kesho yangu itakuwa ya baraka, ya mafanikio, ya kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Kesho yangu itakuwa ya baraka, ya mafanikio, ya kuinuliwa kwa jina la Yesu.
Sema amen.
Amen.
9 mstari wa kwanza.
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri,
Basi Yusufu akaletwa mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri,
naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli.
waliomleta. Kwa hiyo Yusufu aliuzwa na ndugu zake kwa vipande 30 vya fedha. Alipofika tena kwa Potifa, Potifa naye akatoa fedha akamnunua Yusufu. Kwa hiyo Yusufu, Potifa pia alimnunua tena Yusufu kwa fedha, lakini hawajasema ni shilingi ngapi ambayo ilitumika kumnunua Yusufu kuishi hapa kwa Potifa. Nini kinaendelea hapo chini?
Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi.
Ehe. Bwana akawa pamoja. Kwa nini Yusufu anapata vita lakini Bwana anaendelea kuwa pamoja na yeye? Kwa nini Yusufu anapata vita lakini anaendelea kustawi? Yaani yuko utumwani lakini anaendelea kustawi. Yupo kwenye changamoto lakini anaendelea kustawi, kwa sababu Yusufu aliijua kesho yake. Kwa hiyo hakuwa na sababu ya kubishana na watu wengine, kwa sababu anajua mimi kesho yangu ni ya kuinuliwa, kesho yangu ni ya mafanikio. Kwa hiyo ndugu alipomkataa Yusufu haikumsumbua kwa sababu aliijua kesho yake. Watu walipokuwa wanamsema vibaya, Yusufu haikumsumbua kwa sababu aliijua kesho yake. Sema tena amen.
Amen.
Watu ambao kesho yao ni ya kufika mbali wanakuaga na vita sana. Sema amina. Nilikuwa napiga story na mpaka 6. Danieli 3:1 mpaka 6. Hem, simama wewe dada ambaye nywele umefunga hiyo. Nebukadneza mfalume
Nebukadneza mfalme
akafanya sanamu ya dhahabu.
akafanya sanamu ya dhahabu.
Dada, unaishi wapi? Ehe.
Mfalme alifanya sanamu ya dhahabu
Mfalme akafanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni ngapi?
ambayo urefu wake ulikuwa dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6.
Dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6.
Akaisimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Akaisimamisha kwenye uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri.
Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri, manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina wake. Ndio 22.
Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali, na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu uliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego.
Ndio ilikuwa ni kali, ilikuwa inawaka moto sana. Ehe. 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 Eh. Ehe. Ukawaua nani?
Basi kwa sababu
Waliijua kesho yao. Sema tena amen. Nisomee Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7, alafu utuingize kwenye maombi. Yohana 5 mstari wa kwanza mpaka wa 7 pale. Biblia inasemaje? Yohana 1 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
baada ya hayo
Baada ya hayo,
palikuwa na sikukuu ya Wayahudi.
wewe dada simama. Maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Lakini yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka
Na hapa palikuwa na mtu ambaye alikuwa haijui kesho yake.
amekuwa hawezi muda wa miaka 30.
Sema huyo mtu alikuwa hajui kesho yake. Rudia tena kanisa kwa nguvu nisikie.
Mtu alikuwa juu kesho yake.
Nataka watu wote waseme.
Ana ndoto za maisha lakini haijui kesho yake, kwa sababu magonjwa yalikuwa yanamsumbua. Na nikasema ya kwamba adui akitaka kupiga kesho yako anaweza akakushambulia na magonjwa, kumbe anaipiga kesho yako. Anaweza akakushambulia na madeni, kumbe anaipiga kesho yako. Roho ya umasikini ikakuandama, kumbe adui anapiga kesho yako. Sema tena amina. Biblia inasema huyo mgonjwa alikuwa hawezi, alikuwa anateseka muda wa miaka mingapi? Kama umesoma Biblia yako, muda wa miaka mingapi?
Miaka 38.
Miaka 38. Inamaanisha alikuwa na ndoto, lakini ndoto zake hazikuweza kutimia. Haijui kesho yake tena. Yaani anasubiri kufa, anasubiri maisha yake yaangamie, kwa sababu haijui kesho yake tena. Ana ndoto lakini ni mgonjwa, ana maono yake lakini ni mgonjwa. Ameteseka miaka 38. Inamaanisha huyu mtu kwa yale mateso aliyoyapata, kesho yake imekuwa ni ya maumivu, kesho yake imekuwa ni ya maswali, kesho yake haina matumaini tena, kulingana na hali ambayo alikuwa anaipitia ndani ya miaka 38. Sema amina. Waweza ukawa na ndoto, lakini ukipita kwenye mambo magumu, ile kesho yako unaona giza. Kesho yako ni ya kukata tamaa. Kesho yako ni ya kutokufanikiwa. Kesho yako unakosa matumaini. Kwa hiyo ni mtu ambaye alipoteza matumaini, haioni kesho yake tena. Yeye anasubiri tu muda wowote afe, anasubiri tu Mungu aondoe uhai wake, kwa sababu anaona kuishi hakuna faida, kwa sababu malaika wa Bwana anashuka na yatibua maji, lakini wanaokuja mbele yake wanazama, wanapona, wanaendelea na maisha. Kwa hiyo yeye ana ndoto, lakini haijui kesho yake, kwa sababu maisha yake yamekuwa mateso, maisha yake yamekuwa na huzuni, maisha yake yamekuwa na uchungu. Inawezekana uko mahali hapa unamtafuta Mungu sana, unaomba sana, lakini hauijui kesho yako. Kesho yako imekuwa ya maswali, kesho yako imekuwa na maumivu, kesho yako umepoteza matumaini, kama yule mwanamke aliyekaa kwenye ile birika miaka 38 akiteseka, haijui kesho yake tena, maisha yake hayabadilike, kwa sababu anaiona kesho yake ni ya maumivu, kesho yake ni ya kudhihakiwa. Amekuwa ni mtu ambaye amekata tamaa. Watu wanakuja, malaika anakuja kuyatibua maji, lakini wengine wanatumbukia kwenye kile kisima. Biblia inasema wanapona magonjwa yote, lakini yeye anateseka. Unaenda kanisani, wengine wanafanikiwa, lakini wewe unaendelea kuteseka, hauijui kesho yako. Madhabahu ya kwenu inawezekana imeshikilia kesho yako, mapepo inawezekana yameshikilia kesho yako. Umekuwa ni mtu ambaye unajilaumu, unakata tamaa, umevunjika moyo kwa sababu kesho yako hauioni tena. Kesho yako imepoteza direction, kesho yako imepoteza matumaini. Huyu mwanamke ameteseka miaka 38, yuko pale, ana maono lakini haoni kesho yake. Kesho yake anaona giza, haoni maisha yake yakibadilika, lakini ni mtu ambaye ana maono ya kufika mbali. Nikasema wakati mwingine adui anaweza akaleta magonjwa, kumbe anaizuia kesho yako. Kesho ya mtu inaweza ikazuiliwa na roho ambayo inaachiliwa kwenye maisha yake. Sema tena amen.
Amen.
Maandiko yanasema huyu mwanamke haijui kesho yake, lakini yuko pale miaka 38 anaendelea kuteseka tu pale. Hebu soma hapo chini kidogo, nini kinaenda kutokea kwa huyu mwanamke?
Yesu alipomwona huyu amelala, huyu amelala,
Yesu alipomuona, Yesu alipomuona amelala pale,
huyu amelala, naye akijua ya kuwa
alijua kesho yake imezuiliwa.
amekuwa hali hiyo siku nyingi.
Yesu alipomuona alijua huyu mama kesho yake imezuiliwa, Kesho yake imezuiliwa na magonjwa. Kesho ya mtu inaweza ikazuiliwa na maneno ya watu au magonjwa yanayokusumbua kila wakati. Yaani kila wakati unaona kuna ugonjwa fulani unatokea, kila wakati kuna shida inakusumbua. Kwa hiyo kesho ya huyu mama ikazuiliwa, lakini wakati ametulia pale, Yesu akamuona. Yesu alipomuona hakutoa unabii. Yesu alipomuona hakumwambia njoo nikuombee. Yesu alipomuona, cha kwanza akajua huyu mama kesho yake imezuiliwa. Kesho imezuiliwa. Ni mtu alitakiwa kufanikiwa, lakini adui amezuia kesho yake. Imezuiliwa kwa njia gani? Amepigwa na ugonjwa ambao ugonjwa huu amekosa majibu. Kesho yake ikawa imezuiliwa pale. Endelea kunisomea. Nini kinatokea?
Yesu alipomwona huyu amelala,
Yesu alipomuona amelala, akajua ya kuwa huyu mama amekuwa na hii hali miaka 38 amekuwa akiteseka.
akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, siku nyingi,
Kwa hiyo Yesu alipojua, alipomuona alijua ameteseka miaka mingi, kesho yake imezuiliwa kupitia tatizo ambalo yuko nalo. Kesho yake imezuiliwa kupitia tatizo ambalo analipitia. Yesu alipomuona tu akagundua hilo jambo. Nini kinatokea?
Alimwambia, wataka kuwa mzima?
Akamwambia hivi, mama, unataka kuwa mzima? Nisikilize nikwambie. Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako, kwa nguvu zako, uweza wako, mamlaka yako, kwa jina la Yesu.
Ninakushukuru kwa nguvu zako, uweza wako, kwa jina la Yesu.
Naita damu ya Yesu juu ya maisha yangu, naita damu ya Yesu juu ya ndoa yangu, juu ya kazi yangu, juu ya familia yangu, juu ya huduma yangu, kwa jina la Yesu.
Naita damu ya Yesu juu ya maisha yangu, naita damu ya Yesu juu ya ndoa yangu, juu ya kazi yangu, juu ya familia yangu, juu ya huduma yangu, kwa jina la Yesu.
Adui yoyote aliyeitangulia kesho yangu, akazuia uchumi, akazuia huduma, akazuia biashara, akazuia kibali, kwa jina la Yesu, kesho yangu ninaikomboa, kesho yangu ninaikomboa, ninakomboa uchumi wangu, ninakomboa biashara yangu, ninakomboa huduma yangu, ninakomboa chochote kilichoshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kesho yangu ikakombolewe, kesho yangu ikakombolewe.
Adui yeyote aliyeitangulia kesho yangu, akazuia uchumi, akazuia huduma, akazuia biashara, akazuia, kwa jina la Yesu, kesho yangu ninaikomboa, kesho yangu ninaikomboa, ninakomboa uchumi wangu, nakomboa biashara yangu, nakomboa huduma yangu, nakomboa chochote kilichoshikiliwa kwenye ulimwengu wa roho, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kesho yangu ikakombolewe, kesho yangu ikakombolewe, chochote kile ambacho ulimwengu wa roho amenitangulia, akashikilia nyota yangu, kibali changu, utayari wangu, maisha yangu, kwa jina la Yesu
Chochote kile ambacho adui ulimwengu wa roho amenitangulia akashikilia nyota yangu, kibali changu, utayari wangu, maisha yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu.